Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni masikitiko kwa chama cha ODM yale wanayozungumza kwamba ati wao watajitoa 227. Utakuwa kwa muda gani wa kufanya siasa hata muweke kiongozi wenu ambaye atapigania flag bearer wa ODM? Hakuna. Na ODM inakufa kwa sababu ODM mimi naiombea ife, ife ODM, kwa sababu ODM ndio imetuletea umaskini katika pwani na Mombasa kwa jumla, ndio imetuletea umaskini na kugawanyika kwa jamii, ni sababu ya chama kinachoitwa ODM. Kwa hivyo ndugu zanguni, chama hichi mimi sikioni na manufaa kwa mpwani yoyote, ndio kimetuletea ukosefu wa ajira vijana, kila kitu ni ODM. Kwa sababu leo nikiwaambia namna hiyo, tumewaona viongozi wa ODM ndani ya Mombasa, yale anayozungumza ndugu yetu Ali Menza Mbogo na aliyazungumza ndugu yetu Mohamed Ali, siasa za unga na kanga. Kweli unga utatupatia kweli unavyodai wewe, unga ni chakula cheupe kweli. Sasa vijana hamwapati kazi, mwapatie unga, unga mwapatia siku ngapi? Sasa haya ni matatizo kwa viongozi. Mzunguke na magari kila sub county mwapatie unga, mtawapatia miezi mingapi? Miaka? Jana mmewapatia unga, badala ya kuwapatia kazi vijana, kubuni ajira, we hamna fikra hizo. Leo kama gavana ameleta mradi huu kupatia vijana kazi, ajira, mwapinga nyinyi ma MCAs, mwapinga, mwataka pesa, muhongwe. Kwa hiyo fikra hizi hakuna. Wewe ni kiongozi ambao ni mtetezi wa wananchi, fikra hii huna wewe. Tena wasema waziwazi, mimi natoa unga. Ushatupatia unga mwaka jana, utupatia unga, si sasa twafa basi na unga sasa. Wewe vipi bana? Buni ajira. Si pesa unazo na marafiki wewe. Buni ajira basi. Makampuni, viwanda buni, mbona washindwa? Hii yako ni stage show boss. Mimi nakwambia yako ni stage show hii. Vijana wanahitaji ajira. Leo vijana wengi na Mombasa wanaburuza unga migoka. Wewe wazunguka ukiganya. Yaani unasema Mheshimiwa Ali Mbogo ni kweli. Na azungumza kiongozi wa UDA Mohamed Ali ni kweli. Siasa za kanga, msilete siasa za kanga. Sasa hii watu wanahitaji kazi Mombasa. Vipi boss? Leo kama gavana analeta mradi wa vijana kila sub county wapate kazi, nyinyi mwapinga. Mwapinga ma MCAs na spika wenu mwapinga. Alafu kwa Didayo tapata kina mama pesa za biashara. Si juzi niliwaambia mimi? Juzi niliwaambia clip yangu kwamba spika yeye ajidai na pesa, yeye ni bilionia spika. Bilionia. Sasa ndio fungua viwanda basi Mombasa. Kama sema tapata kina mama pesa, vijana pesa, fungua biashara. Wewe bilionia, mbona vijana waburuza unga humu? Huyazungumzi? Waburuza nini migoka? Mbona huyazungumzi? Vipi bwana? Kitu chingine ndugu yangu, ndugu zanguni, sikizeni, kijana amezungumza masuala mazito sana. Amezungumza masuala mazito sana ukijana ambayo mimi amenitamausha. Yamenitamausha sana. Sana sana sana. Ndugu yetu niliwaambia, ndugu yangu huyu Mohamed Nur. Swahili Port. Swahili Port kama Swahili nini ambayo waiendeleza yeye, sijaona Waswahili wakiendelezwa katika hii kitu. Alafu watu wanamuita mentor. Mentor wa nini? Niambie culture gani ya Waswahili pale unaendeleza wewe Mohamed Nur? Culture gani unaendeleza ya Waswahili? Na ni kweli ukijana anaozungumza wachukua watu kutoka juu wawaleta hapa. Wenyeji wako wapi hapa? Kwa hivyo ndugu yangu Mohamed Nuru, hata pale sehemu ni ya wenyeji pale. Na pale Old Town pana kiwanja cha mpira na kule nyuma kwa kuwe kama vile Zanzibar za watu kula vyakula vya Kiswahili. Kwa nini wasipewe wenyeji pale Old Town Wapike pale mapochopocho. Mheshimiwa Gavana, huu ni unyakuzi wa hali ya juu wa ardhi za wenyeji, haiwezekani. Leo kama pale nyuma Fort Jesus pana mahala pazuri pa Waswahili kupika vyakula vyao kama vile vile Zanzibar, kwa nini wasipatiwe wenyeji Waswahili pale? Lakini leo utapata pana mkorogano, Swahili poti yataka sijui nini yataka, kwa nini? Alafu hakuna uswahili wowote na uendeleza Mohamed Nuru, hamna, bali waua culture na tabia za wenyeji hapa. Mohamed Nuru anaua tabia na mienendo ya wenyeji. Leo culture ya pale ya vigita, kupiga vigita. Sasa si mila zetu bosi hizi. Kitu chengine ndugu zangu, mimi nashangaa sana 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 na ndugu zetu hawa na ndugu zetu hapa kwamba leo kama ndugu zetu wa pwani hawana ajira, wengi hawana ajira. Tunaona KPA kumenyamaza sana. Ndugu yetu Benjamin Tayari. Kwa nini watu wote walikuwa kwa kuunga mkono pate kicheo cha chairman wa Kenya Port Authority? Wasaidia nini mpwani wewe na Captain Ruto? Wasaidia nini? Benjamin Tayari. Hutufai Benjamin Tayari, wewe na Captain Ruto hutufai. Kwa sababu hatuelewi hata contract yako ya lini Benjamin Tayari, wewe ungekwenda nyumbani Benjamin Tayari, kwa sababu hakuna kitu unaosaidia nacho mpwani Benjamin Tayari, hakuna. Isipokuwa uko pale kwa maslahi yako na kupigia chama kampeni, lakini si wa pwani. Kwa hivyo ndo niliwaambia ndugu zangu, Benjamin Tayari, Captain Ruto hawatufai hapa, hawa watumaliza. Na Benjamin Tayari yuko tayari kumaliza jamii ya wapwani hapa ajira. Vijana wangu mikoka. Benjamin Tayari hafai, Captain Ruto hawafai. Kitu cha mwisho ndugu zanguni, mimi nawaambia Wakenya kwa jumla, UDA imekwisha, ODM imekwisha, na ODM inamalizwa kama vile alivyomalizwa KANU na Mheshimiwa Raila Odinga, vile alivyomaliza KANU, na ODM nayo yamalizwa kisiasa. Ndio ukweli wa mambo, ODM hakuna na UDA hakuna. Kwa hiyo watakao komboa hii Kenya ni muungano wa kina Kalonzo Musyoka na kina Riggy G na kina Matiang'i na kina Natembeya. Huu ndio muungano utakaounda serikali 227 United Opposition. Hawa ndio watakaoweka serikali madarakani ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mimi nawaambia ndugu zangu wa Pwani na wa Lamu, Lamu lazima kuwe na mabadiliko, wenyeji wachukue nyadhifa, wenyeji. Mimi namsikia ndugu yangu Raya Famau ujuzi katika idhaa moja anasema kuwa yeye mtetezi, lakini wewe ulifanya kampeni nani? Women rep ambaye yuko mamlakani leo akitaka hicho kitu, umewambia sababu ya kumfanyia huyo women rep ni nini? Kwa nini hukumfanyia Nana Mote? Mimi nawaambia ndugu zanguni wa Lamu, mwaona hali ilivyo ndani ya Lamu ni hali tete. Kwa hiyo mjue kuchagua viongozi wanasi kindakindaki ndani ya Lamu, kina Nana Mote, kina Albaiti muwachague, kina Faimu, hawa watu ni wengi, magavana kina Shakila, mnawachagua viongozi wenyeji wanasi kindakindaki, ambapo ndo mtaikomboa Lamu yenu. Na kuna hatari ya Mombasa. Sasa Mombasa ndo kwenye shida, kwa sababu wenyeji mpaka sasa idadi iko chini ya waliochukua kadi za kura. Mimi nawaambia ndugu zanguni, wanati kindakindaki na Mombasa, watu wachukue kadi za kura. Tutachagua viongozi tunaowataka, lakini kama masala ni yale watoke vibarazani wangoje shi, tutakuja kutukanwa tena. Mimi nawaambia, na Mombasa lazima kuwa na mabadiliko. Jana nilikuwa katika idhaa fulani na Lulu Hassan Akisema sijui tournament, huu mpira Lulu ushauleta, vijana wa mwisho wake ni wapi? Wajua Lulu, hata ni wewe kama ingelikuwa boresha vijana biashara nini tungekusapoti, lakini michezo ushaleta tournament Kwale, Mombasa, vijana hatima yao ni nini? Wale mgoka. Sasa Lulu kazi yako zero. Lulu kazi yako zero. Kweli wewe ni famous, lakini vipi unawezesha vijana ati tournament baadaye akishamaliza waenda wapi? Ndio haya masala nilikuuliza Lulu. Ushaleta tournament, mwisho vijana waenda wapi? Hamna huku nijibu lolote. Kwa hiyo hii ni stage show Lulu waileta. Huna siasa ya asubuhi wala usiku Lulu, huna siasa. Lakini kuna watu wanaweza kukomboa hii jamii kwa njia moja ama nyingine, kuwapeleka makazi na kuwainua kiuchumi, kibiashara. Lakini kumbe Lulu wewe ni tournament. Wewe nenda ukalale Lulu. Shukran sana.